Okay. Harmonize, labda mimi niulizie hapo hapo kwenye swala la show ya Mtwara. Tuliona Baba Levo majuzi naye pia alikujibu kwenye moja ya press alifanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuona promotion ya show imekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond atajaza na crew yake. Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokeaje?
Sijui kwa kweli, lakini hapa tunazungumza kwa sababu mimi nimezungumza, ndio maana niuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamalizana hicho kitu, tumeelezea sana na nishakuconfirmia kwamba okay, nitakuwepo. Nunua tiketi, maana unataka useme sipo, sitokuwepo, niseme sitokuwepo for watu wasinunue.
Sawa, Harmonize.
Buy ticket, go and support. When you support, na support industry ya Tanzania. Let's move. Tuko mbali. Yes.
Okay, sawa.
Sawa, Harmonize, kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula unapokula twiga. Labda watu wanajiuliza sasa twiga ni nani huyo?
Okay, Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Lakini pia kushukuru Mungu, ndio maana ulikuwa na nyimbo imeanza naanza kusema thanks God I have seen another day, man I'm too special. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali.
Kaka, urudisha kofia kidogo.
Kuna so kula uwezi kula unapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu.
Kaka ndo kofia yangu mbaya, ungeenda kule.
Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga ilipo. So huo ni msemo tu, wala humaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu wa twiga. Twiga yule yule wa porini ambaye
Harmonize, do you have
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie hili. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
tukuze muziki wetu Tanzania. Usinitafsiri. Nasema tushirikiane kukuza muziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
Wapi?
Na baadaye ilikuwa hivyo.
Sijaangalia sana.
Baada ya hapo wewe ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, ina maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa. Kukuza muziki, hujui muziki wa Tanzania sio muziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze muziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa haijalishi nyimbo ya nani iko juu, ni muziki wa Tanzania. Harmonize ni Tanzania, Rayvanny ni Tanzania, sijui Alikiba ni Tanzania, sijui nani ni Tanzania, kila mtu ni Tanzania. So to support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi, ndio unakuza muziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuzi muziki, inakuwa ni kwa faida yako.
Sawa, hii sawa. Muda mwingi sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze.
Swali la mwisho jamani. La mwisho la mwisho naongea.
Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100, ajihesabu na yeye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio umeelewa?
Okay,
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua.
naomba nimalize.
Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, tena namba 1 kweli.
Okay. Konde, kwa kumaliza kabisa. Hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakao on trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kuzungumziaje kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza kwake. Mimi sio ni ubaya. Afu kila mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako nyingine ambayo unahisi kwamba uta trend na wewe trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya. Thank you so much.
Shukrani sana Konde Boy.
Appreciate it. Appreciate it.
Jitahidi kubadilisha maswali yako kuuliza positive. Napenda sana vitu negative.
Piga mpaka kwenye. Sasa utegemea nikiweka hapo kwenye masikio yako.